Tukisalia katika hafla hiyo ni kwamba Rais William Ruto ameagizwa kuchukua hatua kwa serikali kuhusu jinsi ilivyowashughulikia wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya Butere katika kaunti ya Nakuru wakati wa tamasha za kitaifa za michezo ya kuigiza huko Nakuru.
Na wakati wa mazishi ya mlinzi wa Raila Odinga, kuna baadhi ya viongozi waliokashifu serikali kwa kurushia wanafunzi vitoza machozi, huku katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyakazi COTU Francis Atwoli akisisitiza kwamba siasa zinatakiwa kutenganishwa na elimu.
Mwanahabari wetu Rose Wangoi anaarifu zaidi.
Katika mazishi ya mwenda zake George Oduor, viongozi walikosoa serikali kwa kuwavuruga wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya Butere kutokana na tamthilia yenye utata Echoes of War iliyoandikwa na Cleophas Malala.
And of the dead. And that
Wa kwanza alikuwa katibu mkuu wa chama cha Orange Democratic Movement Edwin Sifuna, ambaye alilaani unyanyasaji uliotumiwa dhidi ya wanafunzi wa Butere.
Sasa kama hii drama yote tumeona Nakuru, ati watoto wanakatazwa kufanya mchezo, sijui wanapigwa tear gas, sijui wanafukuzwa. Hiyo ni mwiko wa kujidunga, Mheshimiwa Rais. Wale ambao wanahusika na kufanya kazi yako ikuwe ngumu, read them the riot act, kwa sababu tunajua kazi yako ni ngumu zaidi, wasifanye ikuwe ngumu zaidi.
George Wajackoyah aliyekuwa mgombea urais alikashifu serikali kwa kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya wasichana wasio na hatia. Wajackoyah alimtaka Ruto kuwa na maridhiano na uongozi wa shule ya Butere.
I would like you, Mr. President, and I recognize you. I would like you that when you go back home today, I want you to think the way I would have thought if I was the president. Go and call Butere girls and their principal to State House, have tea with them. Tell them thank you, and then visit their school, harmonize relationship with the school kids.
Vilevile, katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi COTU Francis Atwoli alimkosoa aliyekuwa seneta wa Kakamega Cleophas Malala kwa kuwahusisha watoto wa shule katika shughuli za kisiasa.
Pia ningeliomba nyinyi politicians, let us not mix politics with our young children. Tuache watoto wasome. Eh? Ukiwa ukitaka siasa, fanya na adults, usiende kwa watoto.
Tamthilia hiyo ya Echoes of War imezua mjadala mkali, lakini uhusika wa polisi umekosolewa vikali.
Na wao pia wale ambao wako kwa shule wanaenda kuwapiga tear gas. Hata saa hii hapa unaweza kuona tu wamekuja na zile bagi zao wanaanza kutupa nini? Tear gas. We don't feed on tear gas. It is sheer neglect and lack of appreciation of what Article 43 is all about. If you want to know what Article 43 provides, uliza hawa. Wameisoma, wanaielewa.
Malala, mwandishi wa tamthilia hiyo, alikamatwa Jumatano jioni chini ya hali isiyoeleweka na kuhamishwa kutoka kituo cha polisi cha Nakuru. Rose Wangoi, NTV.